Kwenye ndoa umesema enjoy baby life is short.
Enjoy.
Kwenye ndoa ukishaolewa kuna vitu nimeviona. Freedom hauna ya kutoka mwenyewe.
Mhm, mhm,
Na unapotoka ukaenda sehemu, mentality ya watu kwanza watu tu, hey, uko mwenyewe, mume wako yuko wapi?
mhm, mhm, mhm,
Umeona eh? Anakuacheje unatoka mwenyewe?
mhm,
Hiyo ipo sana. Alafu pia mwanaume kutokupa nafasi ya kwenda kuwa free na marafiki zako, kuwa free kutoka mwenyewe.
mhm.
Yani kuna ile moment ya me time ile. Kwenye ndoa naona kama hasa kwa upande wa mwanamke inakuwa ngumu. Kwako wewe imekuwa rahisi kumruhusu mke wako kwa sababu umesema hujaoa chizi.
Yeah.
Kwa nini kwenye jamii tunayoishi inakuwa ni ngumu sana kumwachia mwanamke ambaye ni mke wa mtu, yani mume kumwachia mkeo kutoka na marafiki zake, kuwa free nao, kuwa na hali ya yeye kuwa na muda wake yeye kama yeye na marafiki hasa au na ndugu jamaa au kwenda tu sehemu say shopping au kwenda sijui kwenda sehemu kakaa ukala zile, kwamba we mke wa mtu kwa nini ufanye hivyo?
Mm. Yeah. Ai, no. Ah, okay. Ngoja nikwambie kitu Diva, iko hivi. Ndoa ni mipango ya watu wawili, unajua eh? Na ndoa zimekuwa hazielezeki kwa mfumo ulionyooka kwa sababu kila ndoa ina lifestyle yake. Unaelewa eh? Wewe leo umeolewa na Abdul, si ndio? Upo kwenye ndoa, ina maana kwamba kuna system ambayo nyinyi mmeshajiwekea kwamba hii tutakuwa hivi sisi. Ina maana kwamba sisi tukiwaangalia nyinyi tunaona kwamba hatuwezi, lakini kwa sisi wenyewe kwa lifestyle yetu tuliojijengea ni kwamba tunaona ni sawa, unajua eh? Kwa kila kitu ambacho nakifanya mimi ni wa kwanza kumsupport kwa chochote kile, muulize. Na Duma si rafiki yako pia, unamfahamu?
Yes.
Yeah, anafahamu vizuri kabisa kwamba mke wangu akiingia kazini, tena sina utani kabisa. Hata mimi naweza nikawa pale kama niko hapo namwambia baby, umekosea, unajua natakiwa kufanya hivi moja mbili tatu hivi, tunafanya hivi kukamilisha ndoto.
Kwa hiyo mfano akitakiwa kubusiwa kwenye, yani ile mahaba kabisa kwenye kuigiza, unamwambia ajiachie.
Like what? Like what?
Kubusiwa kweli baby?
Subiri, just wait.
Kuna ile kukumbatiwa, yani ile mahaba kabisa ya kuigiza. Wewe uko pembeni unaangalia na unaona ajiachie, unamwambia ajiachie.
Ah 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 ah. Kuna
Sema ukweli,
Sema ukweli.
okay.
sema ukweli, unaniachiaga?
Okay.
Kwa sababu pia I had an interview with Duma, akasema hiyo inafelisha.
Okay. Okay. Mhm. Mhm.
Kuna sehemu mwanamke anatakiwa ajiachie au kimahaba, very sexy, mume anabadilika kabisa.
Mhm. Mhm.
Au yeye mwenyewe Duma aliachwa kwa sababu hiyo, mwanamke alimbadilikia alivyoona scene moja. Kwa hiyo uko pamoja kwenye tasnia na mkeo, anatakiwa aigize sehemu hiyo.
Okay. Okay. Labda niseme kitu kimoja kwamba mke wangu mimi anapoenda kazini, anapoingia kazini, anashoot, si ndio eh? Wale wote waliokuwepo pale wananifahamu vizuri. Sasa watu wananifahamu wengi tu ambao tunafanya nao kazi. Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba Yuri hapendi nini, kwa sababu pia nishawaambia kwamba mke wangu mimi atakuja, lakini kama mnavyofahamu mimi mambo ya kijinga sipendi. Akija anafanya kazi anamaliza, anaondoka, na muda anaoondoka mpaka Duma mwenyewe ananipigia, Yuri, mkeo nishamruhusu yuko njiani anarudi, unajua eh? Na hata hivyo pia kwa sisi wa Tanzania sidhani kama inaruhusiwa kufanya vitu vya ajabu kwenye TV au sijui nini kukisi, sijui hata makisi kwanza hawarushi siku hizi.
Hawaruhusu siku hizi.
Lovey dovey.